EM Online TV tumeweza kufika tena mahali hapa ambapo kampuni ya Maxcoal imehifadhi makaa ya mawe. Na leo hii tumekuja kushuhudia zoezi la upakiaji wa makaa ya mawe katika eneo hili, kwa maana ni mara ya kwanza tumekutana na injinia. Mara ya kwanza tulikutana naye katika ujenzi wa daraja, walikuwa wakimalizia ujenzi wa daraja, na pia aliweza kutuelezea kidogo kuhusiana na masuala mazima ya mgodi huu. Na leo hii tumekuja kushuhudia zoezi la upakiaji wa makaa ya mawe. Tunapenda tufahamu mambo machache.
Asante sana mwandishi. Naitwa Engineer Vincent Marima, nafanya kazi na kampuni ya Maxcoal. Manake ya tunafanya kazi za uchimbaji wa madini ya mkaa. Tuko hapa kwenye stockpile kama unavyoona zoezi linaendelea hapa. Tumeshaanza kupeleka sample.
Asante sana. Kabla tujaendelea, tumeona kabla gari zilivyokuwa zikifika limeanza na zoezi la kupima uzito. Tulitaka tufahamu kwanza umuhimu wa kupima uzito wa gari hizi.
Kwanza kabisa gari inavyofika hapa kupakia mkaa lazima tuipime. Yaani sisi wenyewe lazima tuwe na mzani wa kwetu kama kampuni. Maxcoal imeweka mzani wake pale kujua sasa upimo, maana serikali ina vipimo vyake, yani standards za kutembea barabarani. Maana yake ni kwamba lori kama hilo nalo linapakia hili uzito wake ni tani 30. Kwa kabla tujapakia lazima kwanza apime tupu kujua gari ina uzito kiasi gani. Akishajua ina maana akija kuweka mzigo ili ile tani 30 isizidi, ndo atakapokuwa na basi. Akishapakia pia tena lazima arudi kuiconfirm, kuibalance. Atakapokuwa inatembea, serikali yetu barabara inatengeneza, tutumia gharama nyingi, kwa lazima tuzilinde barabara na sisi lazima tuhakikishe kwamba mzigo wetu unaenda katika standard inayotakiwa.
Asante. Kwa sisi wakazi wa Ludewa tunaona kama neema imeweza kuadia kwa kampuni hii kuanza kusafirisha makaa ya mawe. Labda wananchi wa Ludewa wategemee kunufaika vipi na kuanza rasmi kwa huu mgodi?
Wananchi wa Ludewa, fursa imekuja. Kama unavyoona mgodi huu utakuwa mkubwa sana na ni mkubwa. Manufaa ni mengi sana, kuna ajira za moja kwa moja, kuna ajira za muda, lakini kuna fursa mbalimbali. Kwa mfano tuko hapa, kuna kijiji kinaitwa Ruiro, hata wanatakiwa waweke ma guest house, make matraki yatakuwa yanakuja ni mengi mpaka 200 kwa siku. Make operation hii ni kubwa sana. Sasa hiyo population ya watu kijiji kama hiki lazima yani kutakuwa na fursa nyingi sana. Mama ntilie utaona upande wa pili wa barabara huu, yani utakuta wamefurika wote, wanauza chai, soda, maji, wakati operation nzima inaendelea, upakiaji malori na kuondoka.
Okay, asante sana. Baada ya kufahamu haya mambo, labda tungependa labda kama una mengine ya kuzungumzia juu ya zoezi zima la usafirishaji wa makaa ya mawe.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nataka nitoe wito kwa transporter wa haya malori. Wanatishana tishana sana jamani, upande wa Ludewa, Maxcoal Ludewa, Maxcoal tuko Ludewa. Tumeanzisha machimbo haya ni Ludewa. Wengi wamezoea upande wa kule Ruvuma. Sasa sisi tumeanzisha Ludewa Maxcoal. Kwa hiyo transporters, natoa wito walete malori yapakie mkaa tunao mwingi sana wa kutosha. Hapa tu unaona kama tuna tani kadhaa tumezileta kwa ajili ya sampling na nini, tunapeleka viwandani kwa sasa. Lakini kule mgodini na tani kama 50,000 ziko pale standby. Issue ya kufanya tu haulage ya kuleta hapa na malori makubwa yaendelee kubeba na kupakia. Lakini pia wamekuwa wakizungumzia zungumzia masuala ya barabara na nini, kama unavyoona sasa, kwa sasa barabara iko fresh, iko vizuri na mvua zinanyesha, lakini truck hizi zimefika na zinapakia na zitarudi. Kwa transporter tuacheni kudanganyana, lete malori Ludewa Maxcoal, unafika na kupakia na kuondoka. Kama unavyoona hamna queue, hakuna issue yoyote, wasiogope, walete tufanye kazi.
Baada ya kushuhudia zoezi la upakiaji wa makaa ya mawe katika kijiji cha Ruilo, hapa tumekutana na madereva walioweza kuongoza magari kutoka Tanga mpaka kufika Ludewa katika kijiji cha Ruilo na kupakia makaa ya mawe. Pia wameweza kufanikisha zoezi hilo kutoka na mzigo wa makaa ya mawe kutoka Ruilo mpaka Ludewa mjini. Sasa hivi wanatarajia kuondoka na makaa ya mawe mpaka kutoka Ludewa mpaka kufika Tanga. Tunataka tupate maelezo machache kutoka kwa dereva, atupe experience pamoja na masuala mazima alivyoiona barabara kutoka Ludewa mpaka Tanga. Karibu sana dereva. Kwanza karibu, jitambulishe.
Asante. Mimi naitwa Saidi Twaili. Ni dereva wa kampuni ya XYZ Transport yenye makao makuu Dar es Salaam.
Asante sana, karibu sana Ludewa. Na pia poleni na uchovu wa safari.
Asante sana.
Asante. Bwana dereva, kwanza tungependa utupe maelezo mafupi juu ya safari yako ulivyoiona kutoka Tanga mpaka kufika Ludewa.
Ndiyo. Safari ni nzuri, changamoto ndogo ndogo tu barabarani, lakini barabara ni nzuri. Ni kwamba tumeenda tumepakia makaa kama mnavyoona tani 30 hiyo. Tumefanikiwa kurudi na kufika Ludewa mjini. Barabara ni nzuri, ila ni kuwa tu na umakini kutokana na dereva mwenyewe, lakini barabara ni nzuri na ndio maana unaona kwamba tumeshapakia vizuri hapo salama, na tunategemea kuanza safari yetu hapa kwenda Tanga.
Asante sana. Labda ulikuwa na wito gani kwa madereva wengine ambao walikuwa na wasiwasi wakiwaamini kwamba barabara ya Ludewa ni mbaya na vitu vingine?
Barabara ya Ludewa ni nzuri, kampuni mnakaribishwa Maxcoal mje kupakia, ni kupe vizuri tu, hamna shida yoyote.
Mimi kwa jina naitwa John Msofe. Namshukuru Mwenyezi Mungu, safari tumeianza salama mpaka tumefika eneo la tukio. Tumepakia vizuri tu, barabara ni nzuri, haina shida. Changamoto zipo kama kawaida, kama dereva tunajua tunahitaji umakini. Kwa hiyo tunasisitiza hata wanaokuja wawe makini tu, wasiwe na wasiwasi. Mzigo upo mwingi wa kutosha na barabara ni salama tu, kikubwa ni umakini basi.
Asante sana. Labda neno la mwisho kwa wazawa wa Ludewa.
Tunashukuru wametupokea vizuri na tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mwema, tutakwenda salama, tutarudi salama.
Asante sana. Na sisi kama wanaludewa tunapenda sana kuwakaribisha Ludewa, karibuni tena na tena, na kama kampuni yetu ya Maxcoal inaendelea na uchimbaji na mzigo, nadhani mmejionea nyinyi wenyewe ni upo mzigo wa kutosha. Tunawakaribisha sana na mkatufungulie milango kwa wengine waweze kufika na kuweza kuchukua makaa ya mawe. Karibuni sana Ludewa.
Nashukuru sana.
Na mwisho kabisa tupo na injinia wa kampuni ya Maxcoal, na yeye tunataka atoe neno kuwatakia safari njema madereva wetu wanavyorudi Tanga.
Asante sana Ivan. Mimi nimeshukuru sana. Ukisikia wanaume ndo hao bana. Watu walikuwa wanatishana hapa bana, njia mbovu. Nilikuwa namuomba mwenye kamera kwanza angalie, kuna mashine inashuka kule kule. Kule kule IT. Sasa tunapeleka mashine kama hizi zinaenda kufanya kazi, zinaenda mpaka chini mpaka kule zinaingia site. Kwa hiyo watu wasitishike, transport anaomba leteni malori, tuna mzigo wa kutosha. Maxcoal tumejipanga, uzalishaji ni mkubwa, tuna tani nyingi za mkaa, waje basi wapakie mkaa. Sikwali tu kwamba Ruvuma tumefungua Ludewa sasa. Kwa hiyo tunawahitaji sana customer wetu. Niwashukuru sana ndugu zangu, nawatakia safari njema, mpige salama, mnaenda na kurudi bro. Uongo? Yaani wanashusha goma linageuka. Nadhani zilikuja hizi hapa ndo kazi yao. Kwa hiyo zinakuja zaidi na zaidi. Karibuni sana. Tuko karibu na nyinyi. Tunaomba sana. Nashukuru kwa hilo.
Asante sana. Labda na tungependa labda kabla hujafunga utoe wito kwa wanaludewa juu ya kuchangamkia fursa zitakazopatikana katika maeneo yale ya uchimbaji wa makaa ya mawe.
Ludewa wataamka tu obviously, kwa sababu wanaona sasa kwamba vitu vinaanza kuchanganya. Sasa hivi watu tumelala Ludewa, truck zimekuja hizi, zitakuja gari nyingi zaidi. Kama ulikuwa unauza chipsi, manake utaendelea kuuza chipsi, utauza mantilie, utauza ni, yani fursa ndio inakuja sasa Ludewa. Kwa hiyo waamke kuchangia fursa kama hii. Hii kazi ni kubwa sana. Mpango wa Maxcoal ni mkubwa balaa. Mji wa Ludewa sasa utakuja kuwa gumzo kwa taifa. Lakini tuombe sasa waamke, wachangamkie fursa kama hizi.
Asante sana. Hii ni EM Online TV. Ulikuwa nami Ivan G na nyuma ya kamera ni F6. Asante sana.